Hebu tuangalie Yeremia 31:31. Wapendwa, maandiko ni mengi, lazima tuyasome. Yeremia 31:31 mpaka 32. Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Biblia ya Kiingereza inasema, I'll bring to you a new testament which will be against that of Old Testament. The New Testament will be against. Sehemu nyingine nakwambia the Old Testament, New Testament will be opposite. Ai. Wapendwa, nirudie andiko hili. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano, not like that one, it will be against au opposite, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao. Hebu nizungumze habari ya mume kwao. Wapendwa, Mungu wetu siku zote anasema sisi ni bibi harusi, yeye ni bwana harusi. Yeye ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi. Wapendwa, katika amri 10 anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nami siachi kuwapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne chao wanichukiao, lakini huwarehemu maelfu wanipendao. Wapendwa, nani anakuwa na wivu isipokuwa kwa mume wake? Na nani anakuwa na wivu isipokuwa kwa mke wake? Kama kuna wivu ni kwa mume, na kama kuna wivu ni kwa ajili ya mke. Sasa yeye anasema alikuwa mume kwao, alikuwa mume kwa Israeli, kwa hiyo ni mume kwetu sisi. Sasa wapendwa, na huwa nasema katika Agano la Kale ukiona mahali popote pameandikwa uzinzi, isipokuwa tu katika zile sheria za amri 10, uzinzi wa mwili. Wapendwa, upo uzinzi wa roho ambao unamchukiza sana Mungu wetu. Uzinzi wa kiroho wapendwa, ni kuabudu kitu kingine zaidi ya Mungu. Huo ndio uzinzi. Mungu wetu anasema mara nyingi anakuwa mkali. Kwa hiyo unapoabudu kitu kingine wapendwa, ndio maana ninashangaa wako watu, kuna mtu ameinuka kule Mwanza anasema yeye ni Mungu Baba, lakini ni roho kabisa, roho chafu imeingia ndani yake. Lazima niseme kulingana na maandiko, ni roho chafu hiyo ambayo imeingia ndani yake. Anasema yeye ndio Mungu Baba wakati yeye ni mwanamke. Lakini wapendwa, wale anasababisha wale watu wanafanya kitu ambacho Mungu anaona ni chukizo mbele yake, kwa sababu Mungu anakasirishwa na mtu anayeabudu kitu kingine. Wapendwa, yeye anataka aabudiwe yeye na Mungu wa mbinguni asiabudiwe. Wapendwa, lakini hatushangai, ni wakati wenyewe umefika. Na mbaya zaidi, watu wanaokwenda kumwendea ni watu wenye heshima zao, wamevaa masuti, wamependeza, wanaonekana kama ni watu wenye akili, lakini tayari cult, roho chafu zimeshawaingia. Fika mahali wanainama, wanamuinamia, wanamsujudia, wanainuka, wanainama, wanamsujudia. Wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala majini chini ya dunia, usikisujudu, usikiabudu, usikisujudu, usikiabudu. Oh, haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, kwa ahadi hii nzuri Mungu wetu kufanya wokovu upatikane kwa imani wala sio kwa matendo. Ndio maana nilitangulia kusema mtumishi wa Mungu yeyote akikuambia fanya jambo lolote kwa Mungu, yani mtumishi yote akikwambia fanya jambo lolote kwa Mungu wako ili naye akutendee lolote, usimpe nafasi hata ya kumsikiliza. Narudia kusema hapa, ndio maana nilitangulia kusema mtumishi wa Mungu yeyote akikuambia fanya jambo lolote kwa Mungu wako ili naye Mungu akutendee lolote, jambo hilo si kweli. Tuko chini ya neema ya Yesu Kristo. Tuko chini ya neema ya Yesu Kristo. Hatutoi ili atubariki, lakini tunatoa kwa sababu ni wajibu wetu, kwa sababu alishafanya, alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Hatutoi ili Bwana afanye. Wako watumishi wa Mungu wamekazana, toa ili Bwana akubariki, toa ili Bwana afanye. Hakuna, tunatoa ni wajibu wetu, na kwa kuwa ni wajibu wetu Tunapotoa, yani baraka za Ibrahim zinaendelea. Oh, haleluya. Wapendwa, usimpe nafasi hata kumsikiliza. Huyo atakurudisha kwenye wokovu kwa matendo ya sheria. Huyo mtu anayekwambia hebu toa ili ubarikiwe, anataka akurudishe kwenye matendo ya sheria. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mnasikia? Mnasikia? Jamani, waraka wa Yohana sura 4 mstari wa 19, sisi twapenda, yani tunampenda Mungu kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Yeye ndiye alitupenda sisi kwanza, sio kwamba sisi tulimpenda. Sio kwamba sisi tulimpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu Bwana Yesu aliposema imekwisha, neema na rehema vilimwagwa kwa wote wenye mwili. Ni kazi ya kila mmoja kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Hakuna jambo lolote mwanadamu ambalo anapaswa kugharamia au kufanya, ndipo Mungu amtendee kama malipo kwa kile alichokitoa. Nirudie tena jambo hili watu waelewe. Nimeandika hivi: tangu Bwana Yesu aliposema imekwisha, neema na rehema vilimwagwa kwa watu wote wenye mwili. Ni kazi ya kila mmoja kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Hakuna jambo lolote, sikia sasa, hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu anapaswa kugharamia au kufanya ndipo Mungu amtendee kama malipo kwa kile alichotoa. Wapendwa, alitusamehe bure, alituokoa bure, anatulinda bure, anatufanikisha bure. Wapendwa, ndio pale ambapo nimewashangaa watumishi wa Mungu baadhi wanakuambia, bwana, kadiri unavyotoa kwa Mungu unakuwa kama unapanda mbegu ili ziote, alafu Bwana akurudishie. Hakuna hicho kitu. Hatutoi sadaka kama kupanda mbegu, wapendwa. Nani huyu? Tunatoa sadaka kwa sababu yeye ndio mtoaji wa sadaka wa kwanza, tena akatupenda sisi, sadaka ile akatoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi tunafanya kilicho wajibu wetu. Ay. Hebu tuangalie andiko hili ambalo linaonyesha ya kuwa katika Agano la Kale ilikuwa lazima tutende jambo ndipo Mungu atutendee. Sikiliza, tuangalie andiko hili ambalo linaonyesha kabisa ya kuwa katika Agano la Kale ilikuwa lazima sisi tufanye ndipo Bwana afanye. Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya! Hapo tunatakiwa tujifunze sasa. Ndugu zangu, sikiliza. Watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakilitumia andiko hili, lakini wanalifundisha kinyume. Wapendwa, mimi sioni, si hesitate, sina mashaka ya kufundisha jambo hili lieleweke. Hapa anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake. Unaona, yani mpaka usikie sauti yake kwa bidii, halafu na utunze, kutunza kuyafanya maagizo yake, yani maagizo yake yote. Unasikia anayokuagiza, aliyokuwa anaagiza, yani Mungu alikuwa anamwambia Musa yale maagizo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Alikuwa anamwambia Musa mataifa yote ya dunia na baraka hizi zote. Wapendwa, maneno haya alikuwa anamwambia Musa ili afanye mambo yote, sheria zote zile alizokuwa amempangilia ili Bwana amtukuze. Wapendwa, ilikuwa katika Agano la Kale. Lakini sisi tusije tukafundisha kwamba hili andiko lina, yani sasa hivi liko applied namna hiyo kwamba tusipofanya maagizo yake yote aliyomwagiza Musa, yani yale yote aliyomwagiza Musa, hata haya anayotuagiza leo, maana yapo maagizo anatuagiza leo, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Si kwamba lazima hayo yote yasipofanyika kwamba hawezi kutubariki. Hapana. Wapendwa, ndio maana mvua inanyesha hata kwa wachawi. Wapendwa, ndio maana hata ng'ombe za wachawi zinazaa mapacha. Wapendwa, Ndio maana hata majizi mara nyingine unaona yanaishi tu vizuri, lakini katika Zaburi nakumbuka sehemu moja anasema ukiwaona waovu wanafanikiwa ni kwa sababu wameandaliwa kuangamia milele. Lakini usitoe nafasi ya kuangamia milele, hebu mfuate Mungu kama anavyoelekeza. Lakini kwa hapa anatuonyesha jinsi ambavyo alivyokuwa anamuonyesha Musa, anamwambia atakapofuata maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema imefunuliwa, tumeona huku nyuma. Hii neema wapendwa, neema mimi nachukulia kwamba ni sawa na chombo kikubwa cha baraka ambacho kimewekwa pale. Yaani watu tunatakiwa kila mtu achote kwa tani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimeandika hivi, anaendelea kusema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, wa mifugo ya maongeo ya ng'ombe wako. Wapendwa, na ng'ombe wa wachawi wanazaa vile vile. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anamwambia Musa wakati wa Agano la Kale, mtu asingeweza kubarikiwa kwa lolote mpaka afuate maagizo yake yote, asipunguze hata kitu kimoja, na sio agizo moja bali yote. Hii ina maana ukivunja agizo moja tu umeharibu yote. Hivi ndivyo ilivyokuwa ndugu zangu. Nani angeweza hivi leo? Kwa nini kujirudisha kule? Mungu aliagiza katika Torati, ndipo Mungu alipoona wameshindwa, ndipo akasema maneno yafuatayo. Haleluya. Yeremia 31:31, narudia tena, anasema angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri. Haleluya. Kwa hiyo maagizo yale yalikuwa ya mapito. Yaani maagizo aliyopewa Musa yalikuwa ya transition, yalikuwa maagizo ya mapito kuelekea Kanani ya hapa duniani. Zama hizo ilikuwa lazima ufanye jambo ndipo Mungu atakapokutendea. Lazima ufanye jambo ndipo Mungu atakapokutendea. Baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kusema imekwisha, ni wakati wa neema na rehema. Yeye ndiye aliyetupenda kwanza. Ndio maana hata jua na mvua vinawahudumia watu wote, wema na waovu. Mungu akubariki sana. Nategemea maswali mengi, masomo haya ni magumu, ili tuweze kuendelea kusaidiana. Mungu akubariki sana.